Karibuni tena RABAONE TV. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nakuomba subscribe. Unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki ili tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Na leo tunakuja kujifunza jinsi ya kuupload video YouTube. Unajua somo hili watu wanalipia hela nyingi sana kujifundisha, lakini leo mimi nitakupa bure kabisa kupitia channel hii hapa ya RABAONE, ambapo wajasiriamali wote hapa ndo sehemu yetu ya kujifunza vitu tofauti tofauti. So usihangaike kulipia tena, jifunze hapa kupitia RABAONE TV. Kama ni mara ya kwanza, subscribe, pia mwalike mwenzio, tuungane hapa. Kitu cha kwanza cha kufanya ni kwamba tayari umesha rekodi, umesha shoot video yako, umesha edit, ambayo video ya kuedit nimeshaonyesha jinsi ya kuedit. Kama hujaiona, link hiyo hapo juu, gusa, utaenda kuangalia jinsi ya kuedit video. Baadaye sasa unakuja kufanya nini? Unakuja kuanza sasa ku upload kwenye YouTube. Na cha kwanza lazima, inawezekana ukawa una upload kwa kutumia simu au una upload kwa kutumia kompyuta. Leo tunatumia kwa kutumia kompyuta kwa sababu kwenye kompyuta ndio una upload ki professional, lakini kwenye simu inakuwa local. Kuna baadhi ya vitu huwezi kuweka, lakini hapa kwenye kompyuta unaviweka. Lakini pia kwenye simu kama una mafunzo mazuri ya YouTube, hata kwenye simu pia unaweza ukaweka, lakini inahitaji kwamba uwe na elimu nzuri ama uwe na uzoefu mzuri wa kutumia YouTube kwenye simu. So kitu cha kwanza hapa ni nini? Lazima kwanza uwe na internet. Internet yako iwe ipo on. Una GB zako za kutosha, unawasha data, kazi inaanza. Cha pili, lazima uingie kwenye browser zako ambazo unatumia wewe. Mimi natumia browser mbili, natumia Google Chrome, natumia pia Opera Mini browser. Lakini leo nitatumia hii hapa Google Chrome. So hapa kwenye Google Chrome kuna vitu tayari vinakuwa vimeshajiset au unakuwa umeshaweka mwenyewe. Hadi unaona kuna shortcut hapo nakwambia add. Hivi sio vya muhimu, nimeongelea tu. Kwa cha msingi nitaingia hapa kwenye YouTube channel yangu inafunguka hivi. Huku mimi si hizi ni nanili za kawaida, ukifungua lazima ukutane nazo hivi. Mimi ninapokuja, mimi napendaga sana kuingia kwanza hata hapa hapa ulipofikia hapa unaweza ukaupload video, lakini mimi sipendagi sana kwa sababu hapa kama ukishifika fika hapa unataka kuupload video, utakuja hapa tu. Utakuja hapa uta upload au uta go live au utaweka post. Lakini mimi sipendagi kuuploadia video hapa. Mimi napendaga naingia kwanza hapa, nakuja hapa kwenye YouTube Studio, naingia kwenye YouTube Studio yangu. Nikishaingia kwenye YouTube Studio yangu, inakujaga hivi YouTube Studio yangu, wananionyesha nini na nini. Naangalia kwanza nanili zilizopita, alafu naingia sasa kwenye create. Kwa hiyo nagusa create, nagusa hapa upload video. Kwenye kuupload video naingiza hapa select file na select file. So naangalia file ambalo nataka nichukulie vitu vyangu. Sawa? Naangalia file ambayo nataka nichukulie vitu vyangu, naingia hapa kwenye video editing, ndio kuna kitu changu hapa nimekiweka. Naingia hapa kwenye movie library, nafungua pia, na itafuta sasa video ninayotaka mimi kufanya nini, kuiupload. Na itafuta video ambayo ninayotaka kuiupload au file ambayo nataka nili upload. Liko wapi hapa? Liko wapi? Ili hapa. Ili hapa. Ili hapa. Nikishaweka hivyo moja kwa moja inaingia faili, inaanza kufanya nini? Inaanza kazi ya kuupload kama unavyoona hapa hapa. Inaanza kusoma hapa 5% ngapi ngapi ngapi. Hapa inakuja title ile video niliyoandika kule kwenye kuedit inakuja hapa. Kwa hiyo cha kufanya cha msingi mimi naweka title mpya. Nafuta iliyopo, natengeneza title mpya. Niweke jinsi ya kuedit kupitia kompyuta. Video ninayoiweka hapa ni jinsi ya kuedit kwa kutumia kompyuta. Kwa hiyo mimi hapa lazima niandike jinsi ya kuedit kwa kutumia kompyuta. Jinsi ya kuedit video kwa kutumia kompyuta. Kwa kutumia kompyuta ni rahisi, Rahisi sana. Sawa, ni rahisi sana. Title nakuwa tayari nimeshajaza nini title, nakuwa tayari nimeshamaliza title. Kwa hiyo sasa hatua inayofuata ni hatua ya pili. Nikishamaliza title na natakiwa niingie kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili ni ipi? Hatua ya kwanza, jinsi ya kuedit video kwa kutumia kompyuta ni rahisi sana. Hapa acha niweke mkato hapa. Niweke mkato hapa. Niweke mkato hapa. Ni rahisi sana. Kwa hiyo hapa naandika description. Lazima niweke description kwa sababu ili hii description itakuwa inasaidia baadhi video kutembea na mambo mengine mengi pia yanakuwa yuko hapo. Kwa hiyo hapa ninaweza nikaandika description yoyote ile. Description yoyote ambayo nitakayoandika, mfano ili uwe una edit video ki professional, naandika Kiswahili ki professional, lazima uwe na ujuzi wa kutosha, wa jinsi ya kuedit video kwa kutumia kompyuta, Ni rahisi sana, ni rahisi sana. Kwa hiyo hadi hapo unakuwa umeshamaliza description. Kwa hiyo wakati wewe unasubiri huko video hiyo inajiupload, wewe huko unaendelea kuandika description zako, unafanya kila kitu. Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili iko hapa. Hatua ya pili iko hapa kwenye thumbnail. Lazima uweke thumbnail, lakini wao YouTube wenyewe wanakuwa wamekupa thumbnail za kwao tatu hizi hapa. Zinakuwa ziko hapa. Tusubiri zifunguke, lakini wanakupa nyingine ya ziada hapa, unaweza kaongeza ya ziada. Tuachane kwanza na hii, tusubiri ifunguke, alafu tutajua jinsi ya kufanya. Tunakuja hatua ya tatu, ya nne, tuna select nini? Tuna select playlist. Mimi na select playlist hii ya Rabaone TV. Naweka done, narudi hapa na nili. Hizi setting inakuwa tayari mimi nimeseti moja kwa moja kwamba video zangu zote ziwe kwamba ni za hazijatengenezwa kwa niaba ya watoto. Zimetengenezwa kwa niaba ya watu ambao kuanzia miaka 18 na kwenda juu. Ndio nilivyoweka, maana watoto hawawezi kujua kuedit, mtoto hawezi kujua kuedit hivi vyote, labda kama awe na mafunzo. Kwa hiyo baada ya hapo, hii hapa inakuwa imejiset automatically, huwa iko hivi. Kwa hiyo mimi nakuja hapa more. Hapa more naangalia baadhi ya vitu hapa, lazima ni set baadhi ya vitu hapa kwenye more. Lakini hapa mimi ninachokuja kukiseti hapa ni hii hapa tags. Nakuja kuseti hizi tags. Tags, mtu unaweza ukaweka tags zozote, unaweza labda mfano kuedit video, editing jinsi ya kuedit video, jinsi ya kuedit video. Ukimaliza kuandika tag unaweka Unaweka alama ya mkato. Ukiweka tag unaweka alama ya mkato, ukiweka tag unaweka alama ya mkato, hivyo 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 hadi yenyewe zijaze. Unahitajika ujaze ziwe 500, ziwe 500 hapo, yani maandishi hapa yawe 500. Kwa hiyo utaendelea kujaza na zaidi na zaidi na zaidi. Okay, ukishamaliza kuandika hizi kama unavyoona mimi nimeandika hizi zote hizi zote hadi mwisho. Ukimaliza hapo, kinachofuata hapa ni hatua nyingine nafuata hapa, kuna nini za kuset language, caption, notification, nini. Hizi zote ni wewe ukitaka uziweke, ukitaka usitie, basi mimi nakuwa nimeshaziseti moja kwa moja, kwa hiyo zinakuwa ziko moja kwa moja ziko hapo. Kwa hiyo nikimaliza hapo naingia hatua ya pili, naenda next, next hapa, nagusa next. Nikigusa next, kuna channel ambazo mfano kama hii ya kwangu tayari ina issue za kulipia. Kwa hiyo lazima hii setting ya monetization lazima iwepo, lakini kama ya kwako haijawa ya kulipia, haijaruhusiwa kuanza kulipwa, kwa hiyo utakuta hii setting haitakuwepo, itakuwepo setting nyingine tofauti na hii. Kwa hiyo mimi hapa tayari ipo, nakuja hapa na select, naiweka on, naiwasha, nakubali, done. Baada ya hapo sasa nakuja hapa chini kuna manage my role. Unaweza ukamanage au ukataka ukaiacha hivyo hivyo, lakini tayari zimeshawekwa hapa skipped videos. Kuna hii hapa overlay ads, sponsored card na mengineyo mengi. Kwa hiyo mimi nakuja hapa manage mind, sijui inaitwa ad breaks. Naivuta hii ad breaks ya kwanza naiweka hapa. Naiweka hapa, naisogeza chini hapa, naiweka hapo na add. Sawa, naileta tena hapa, naisogeza huku, nakuja hapa juu na add nyingine break, nasogeza tena hapa mwisho. Hizi break ni zile break kwamba za watu ambao wana channel za kulipia wanavijua sana hivi. Kwa hiyo hizi break ni matangazo yatakao kuwa yanaingia moja kwa moja kwenye video yangu. Baada ya hapo nagonga hapa endelea au continue mnaitaga wengine. Baada ya hapo unakuja unaenda next, hatua nyingine inayofuata next. Hapa kwa video, kwa hizi channel ambazo zinalipwa lazima hii iwepo ad suitability, sorry. Kwa hiyo hapa wanakuandikia maneno lazima upitie usome some haya, unasome hadi mwisho, lakini mimi hapa video yangu haya yote yaliyopo hapa hayamo, nagusa hapa. Baada ya hapo nakuja na submit hapa. Na submit baada ya kusubmit naenda next. Nikienda next kuna kuja kipengele kingine cha video element. Hapa video element ni nini? Hii video element ni kwamba naenda kuingiza element zitakazokuwa mwisho wa video au katikati ya video. Mfano hii hapa add end screen. Kwa hiyo hapa nataka ni add end screen. End screen ni kama hizi hapa. Mfano hii hapa nataka niiweke iwe kwenye end screen. So kwenye end screen yangu itakuwa hivi. Nagusa hii hapa video nataka ni change, nakuja hapa nagusa hapa pia naweka hii hapa. Inakuwa hapa, lakini hapa kuna channel yangu nyingine ile ya Sakapala TV iko hapa. Hii hapa pia naibadili hii, naweka nyingine mpya. Niweke ipi? Niweke ipi hapa? Niweke hii kutengeneza batiki au kukata koti. Ngoja niweke ya kukata koti. Kwa sasa end screen zangu zitakuwa, kuna video hii hapa ya kuedit, kuna video hii hapa. Hii hapa ni ya kufahamu jinsi ya kunanili YouTube, vifaa vya YouTube. Hii hapa kukata koti, hii hapa ni nanili yangu, channel yangu, ukigusa hapo unaenda kusubscribe. Pia hii hapa ni channel yangu nyingine, ukigusa hapo unaenda kusubscribe. Kwa hiyo hapa mimi na save hizi. Nikisave hapo nashuka chini hapa kuna nyingine hapa add card. Hii vyote ni vitu muhimu sana, huwa unaviweka sana kwenye video. Ni vitu muhimu sana vinahitajika kuwekwa. Add card. Kadi ya kwanza nitaiweka hapa. Hii kadi ndio ile kwamba unapoongea video inatoka pale chini. Mfano nilivyosema kwamba kama hujawahi kuona video yangu ambayo na nini, gusa link juu, link inakuwa iko inaweka video. Video gani nitaweka hapa? Video nitakayoweka hapa, naangalia video nitakayoiweka ni ipi. Video zipo nyingi sana humu, zipo nyingi sana. Kwa hiyo mimi natafuta video yoyote tu, kama hii hapa nagusa, kama hii nasogeza tena na add card nyingine, naweza nikaweka playlist, naweza nikaweka video playlist channel au link. Mimi naweka video tu, naweka video, mfano niweke video gani?
Hii hapa ya nanili ya kutengeneza serum, narudi huku na edit tena nyingine. Hapa lazima huwa wana mwisho wa kuziongeza ni 5. Kwa hiyo unaweza ukaweka 5 na kushuka chini, azizidi hizo 5. Kwa hiyo nasogeza hapa, mimi nitaweka 5 lakini nyingine nitakuja kuiweka baadaye, maana lazima niitafute kwanza. Na ujaza na hii hapa. Kwa hiyo hapa nitaacha nafasi hii hapa, nitaisogeza hapa na hii hapa nitaisogeza hapa, ili kuiachia nafasi nyingine nitakayoiongeza ipate nafasi na yenyewe. Sawa eh? Alafu hapa na save, nitakuja kuedit baadaye tena ili niongeze nyingine. Baada ya hapo unakuwa umeshamaliza, unaenda next. Kwanza kabla ukishamaliza hii video element, kuna nani hapa inakuja check. Wanacheki kwanza video yangu. Je, kuna mambo ya copyright, nimeiba video ya mtu au kuna mambo, kuna matusi nini na nini? Wakiona hakuna, wanaweka tiki, kila kitu kinakuwa kipo kwenye tiki. So hii ndio cheki niliyokuambia, wamecheki copyright hakuna, ad suitable hakuna, kwa hiyo imekubalika kila kitu. Ninachokifanya mimi naenda next. Hapa next sasa tunaenda kumaliza. Hii hapa ndo hatua ya kumaliza. Hapa kuna visibility. Hii visibility uchague kwamba video yako nataka iweje. Mfano save or publish, sawa eh? Kwamba ni save na ni au ni publish. Kuna private. Hii private nikisave hii private, hii video ataona mtu ambaye mimi namchagua atake aione hii video. Ndio hii hapa private. Nikija hapa unlisted. Hii unlisted ataona mtu ambaye nimemtumia link mimi kwamba bwana angalia video hii, ndio atakayeiona hii. Na nikija hapa public, hapa public itaonekana na mtu yeyote yule. Na ukigusa hapa public, kuna baadhi ya vitu unaweza ukavifanya hapa. Unaweza ukaiset ikawa as instant premiere, unaweza ukaiweka hivyo, au ukaja ukaiweka shadow. Ukiweka hapa shadow kwamba mfano nimeupload video leo, lakini nataka hiyo video ionekane baada ya wiki moja, naiweka tu shadow hapa pap, naweka ndani ya wiki moja nitakuwa siku gani, itakuwa tarehe ngapi, nataka video ionekane tarehe fulani, naweka hapa shadow, nagusa shadow hapa, naiweka hiyo tarehe. Nikigusa shadow inakuja hapa. Hapa nitaambiwa niweke nini, niweke tarehe hapa, niweke tarehe kama leo ni Septemba 20, hii video ionekane tarehe ngapi, naiweka hapa shadow. Lakini mimi sitaki niweke shadow, nataka ni publish moja kwa moja. Kwa nitakachokifanya nitakuja hapa kwenye publish, nita save na publish, nitagusa hapa public. Kwa hiyo nikiweka public kwamba hii video itaonekana na mtu yeyote. Baada ya hapo sasa nafanyeje? Nagusa hapa publish. Nikigusa publish hapa video ita load kutokana na internet yako. Baada ya hapo video tayari imesha, hapo tayari video ipo, video published tayari imesha nani. Sasa hapa kuna issue nyingine huwa zinakuja kwamba unaweza ukashare link wapi, aidha WhatsApp, Facebook, Twitter, email, nini na nini. Mimi na save kwenye blog, maana nina blog na share kwenye blog hii link. Hii blog yangu ya Rabaone, nagusa hapa. Video yenyewe ndio hii hapa inakuja, iko hapa. Huku sitaki, sitoandika chochote, huku nitaiacha kama ilivyo, alafu na publish na kwenyewe kuna confirm. Ina load kutokana na mtandao tayari imeshafanya nini? Tayari imekuwa publish. Kwa hiyo hapo mimi naikata moja kwa moja, natoa hapa, pia nakuja na close. Hadi hapo video iko tayari, nimesha upload. Cha kufanya ili ni video nione nitakujeje, nakuja hapa ni reload page. Sawa, ni reload page, yani ni refresh yani. Nikisha refresh moja kwa moja ile video niliyoiweka hii hapa tayari iko tayari. Lakini video hii unaweza ukaja ukaiedit tena unavyotaka, labda kujaza baadhi ya vitu mfano nilivyoacha, unaweza ukafanya hivyo, lakini hadi hapo unakuwa tayari umesha upload video YouTube. Hii ni somo fupi lakini ni la msingi sana, unaweza ukalifuatilia na wewe ukafanya hivi. Wengi wanayalipia haya masomo, lakini mimi nimeamua nikupe bure kabisa kupitia channel yangu hii hapa ya Rabaone TV. Subscribe channel zetu zote, Sakapala TV, Rabaone TV na Zena. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.